Sema kakako ananipenda mimi. Una uhakika gani kwamba Kipongo mimi ananipenda? Ushaingia kwenye moyo wako ukaangalia ukaona kama mimi ananipenda? Una ushahidi gani unaonyesha yeye Kipongo mimi ananipenda?
Sikiliza wifi yangu, najua kakaangu mimi hawezi kunificha kitu chochote kile. Hawezi kunificha. Kakaangu anakupenda kutoka moyoni. Hawezi kunificha mimi kakaangu, na hana mtu mwingine wa kumueleza zaidi yangu mimi.
Nimeshasema hivi, nilitongozana na kakako, tumekubaliana na kakako. Na leo nimeamua kuachana na kakako, muulize yeye sababu, na kama hana sababu basi mimi nimeamua tu, simtaki.
Sasa kwa nini leo hii imekuwa hivyo wakati yaani mnapendana wenyewe vizuri, alafu leo hii inakuwaje sasa unasema tu humtaki?
Moli, ulikuwa unakuja nyumbani kwangu tofauti na hayo unatoka kuzungumza, una kingine?
Hapana, mimi yani shida yangu ilikuwa hilo tu.
Basi kama una kingine naomba uniache.
Wifi, usifanye hivyo basi wifi, nisikie.
Naomba uniache Moli. Sikiliza Moli. Mimi nimeshaamua na nimeshafanya maamuzi yangu na wala sina maamuzi mengine. Kwa hiyo naomba niache, usinifuatie maisha yangu tena.
Sawa, naomba basi nisikilize kwanza shida yangu.
Niache bwana.
Jamani, mbona unakuwa hivi? Mimi siwaelewi. Jamani. Hivi hawa na nini kweli? Yaani ndio huyu alikuja nyumbani kujitambulisha anasema kwamba mimi ndio wifi yake leo hii hivi. Kuna shida gani hawa? Inabidi nikaongea na kaka yangu vizuri anieleze. Siwaelewi hawa kabisa. Sio kawaida hii. Basi.
Dada, kuwa makini barabarani hapa bwana.
Blaza nenda bwana. Nenda bwana, achana naye bwana.
Utagongwa.
Ona, sauti hii yote kweli unasikiliza ukiwa barabarani. Eh? Jamani, huyu Zuchu kafanya nini?
Samahani kakaangu. Hata sielewi kimetokea nini. Ila nakushukuru kwa kunisaidia.
Kuwa makini bwana unapokuwa barabarani dadangu, achana kusikiza mziki. Ungevunjika miguu hapa sasa hivi.
Asante sana.
Lakini pia mshukuru Mungu.
Sijui naweza kupata namba yako.
Namba yangu ya nini tena?
Umenisaidia sana. Naweza kukutafuta kwa wakati mwingine, angalau nikupe asante yangu.
Kweli. Sawa, andika. 0653 00 94 36.
Ipo hewani.
Iko hewani muda wote.
Inaita.
Naita. Haya, kweli. Kuwa makini bwana.
Haya.
Niambie,
Safi.
umejisikiaje?
Nimefurahi sana.
Kweli hata mimi nafurahi kuona mgeni wangu una furaha, nafurahi sana. Karibu.
Asante.
Hapa ndo nyumbani kwetu. Hiki ndo kibanda ambacho wazazi wetu walijaliwa kukipata. Tunashukuru Mungu, maana kuna vijana wenzetu wazazi wao hawakuweza kufanya vitu kama hivi.
Kwa kweli walikuwa na akili, wamewachia kumbukumbu.
Kabisa kabisa.
Wamekuachia nini?
Ni kumbukumbu nini?
Ulisi unasema.
Ulisi. Ulisema unakaa na dadako.
Bwana anaishi na dada. Moli. Dada Moli.
Abe.
Samahani na kuomba mara moja. Yule dada yangu bwana ni mtu wa shughuli shughuli hivi, unakuta hawezi kutulia, kazi nyingi.
Karibu, naona umekuja na mgeni.
Asante.
Bwana, nimekuja na mgeni. Naona nimekufanyia surprise.
Asante, habari.
Haya, za hapa. Safi. Bwana, mgeni wako.
Ah, mgeni wangu. Karibu.
Asante.
Dada. Huyu ni mgeni wako.
Ah, mgeni wangu.
Anaitwa Nomsa.
Karibu sana.
Asante, ni wifi yako.
Ha? Wiki yangu. Aisee, karibu sana kaka. Yaani leo umenifurahisha katika siku zote. Yaani leo ndio umenifurahisha. Unajua mimi nilikuwa nakaa, yani muda mwingine usiku nawaza hivi kakaangu ana matatizo gani huyu? Hata kusikia, yani hata kusikia sikia hata mtaani kwamba yule ni demu wake fulani hivi hakuna. Yaani umenifurahisha.
Ah, dada matusi hayo matusi.
Karibu sana.
Asante, nimefurahi.
Vipi sister, undani humu hujafanya mambo yote? Maana tumefanya surprise, tumeshindwa kupigia simu. Hamna kitu chochote kilichokiandaa?
Ndio ni kweli, lakini huko nimeshaanza kuandaa ndani, nilikuwa nakatakata mboga ndio na wewe ukaniita.
Sasa mfanyie hivyo basi wifi yako.
Ah, sawa, sasa hivi. Wifi, wewe jisikia kama uko nyumbani, sawa?
Aya, asante.
Huyu kakaangu mimi huyo.
Mimi nakukubali dada langu mwenyewe wewe.
Inaonekana mnapendana na dadako.
Kabisa kabisa kabisa, tunapendana sana. Sema tu muda mwingine zamani dadangu alikuwa anang'ang'ania ubaba na marage. Yeye alikuwa anang'ang'ania ubaba na marage. Anapenda bwana marage huyo.
Ai, sasa nyumba yenu kubwa. Ina vyumba vingapi?
Hii nyumba na vyumba kama vitatu hivi.
Na vitatu.
Ya, kama vitatu. Si unajua watoto, mama na nani na nini.
Chumba chako kika?
Chumba changu kipo kwa pale katikati pale. Vipi?
Nataka nikakione.
Unataka kukiona? Tena mapema mno.
Kwani kuna ubaya kupona chumbani kwako? Mbona nyumbani kwenu umenileta?
Hakuna ubaya.
Basi nikakione. Au hujatandika?
Ah, hamna. Twende basi nikakuonyeshe.
Au hujafanya usafi leo?
Wala usijali. Wewe si utafanya bwana, umefika. Ah, twende.
We Kipongo. Kipongo. Kisa nini unapiga makelele asubuhi yote, makelele makelele ya nini? Yaani asubuhi yote watu tunashindwa kulala, wewe unapiga makelele. Kisa nini? Huyo mwanamke wako huyo Nomsa, Nomsa, Nomsa ndo nini? Kila siku Nomsa, achana na Nomsa bana. Kila siku ona hali yenyewe ulionao sasa hivi.
Dada, kuhusu hiyo Nomsa, naomba sitaki kusikia kuhusu hiyo Nomsa.
Nimechoka masuala ya Nomsa mimi, kila siku Nomsa humu. Kila Nomsa, Nomsa, Nomsa ndo nani kwanza?
Kwani wewe hujui jinsi gani mimi ninavyompenda Nomsa? Wewe hujui?
Naomba swala la Nomsa wachane nalo. Sitaki kusikia mambo gani hayo.
Huwezi kuniambia hivyo mimi.
Mimi nashindwa kwenda kazini kila siku wewe, kila siku wewe na
Wewe unataka niliachie, unajua jinsi gani mimi nampenda Nomsa?
mwanamke gani? Kuna wanawake wazuri yangu kelele.
Kelele bwana!
Mimi huwezi kuniambia kaka.
Wewe sikiliza nikwambie. Wewe nitegemea unipe furaha, kumbe wewe ndio unanitia mimi katika masononeko. Na inaonekana hali yangu hii wewe unafurahiwa nayo sana.
Kaka, kwa leo hii mimi nafurahia tena. Mara ngapi mimi nimemfuata Nomsa mimi hivi na hivi kumuomba ili muoane na muoane wote, lakini leo hii unasema nini eti kwamba nafurahia unayoyapitia?
Hata kama kukuwa unanijali usingeniambia kitu kama hichi.
Kaka. Kaka, leo hii unasema mimi nafurahia juu yako. Huyo Nomsa huyo ndo yani anatufanya sisi tugombane kaka.
Nakwambia niache na Nomsa wangu.
Nomsa simtaki, namuona Nomsa mjani mimi.
Toka bwana.
Sitaki. Nomsa simtaki Nomsa.
Na utamtaka nakwambia katika nyumba hii.
Nakufungia ndani usionekane nje.
Kuuliza.
Auliza tu.
Eti nilikuwa naulizia hapa kwa mjumbe ni sehemu gani?
Kwa mjumbe. Umeona nyumba ile? Umeona nyumba ile?
Kwa hivi.
Acha hii huku ya pili. Basi ulizia ile ya
Nomsa. Unaongea na nani?
Naongea na nani vipi? Kwani nakuhusu nini?
Sio anihusu nini Nomsa? Dogo, wewe unamjua huyu ni nani?
Kwani vipi?
Kipongo, sikiliza, tuheshimiane, tusifuatiliane na kuomba. Naomba umwache mkaka watu.
Sio samahani, huyu ni mke wa mtu.
Wewe Kipongo, Kipongo, wewe nakuhusu nini Kipongo?
Wewe unachukua haki za watu.
Niachie.
Sio nikuachie.
Mkaka watu Kipongo utamuumiza.
Niachie. Nomsa.
Naomba niache.
Please Nomsa, Nomsa, sikiza nikwambie, naomba dakika tatu tu Nomsa.
Dakika tatu ya nini?
Lakini
Hivi kwa kumpiga mkaka watu vile ungemuua je hapa?
Nomsa.
Ungemuua sasa unataka kunigia mimi kesi? Nishakwambia sikutaki, uje kukataliwa wewe. Uje kukataliwa.
Hapana Nomsa. Kwa nini sijui sababu kwa nini unanikataa Nomsa? Eh? Kwa nini nikataa Nomsa? Angalia una Nomsa, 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 sikiliza.
Niache.
Nomsa. Nomsa. Nomsa, please, please naomba.
Unaomba kitu gani? Hivi uje ukataliwa? Mtu akikwambia kutaki usikii. Sikutaki, sikutaki, sikutaki.